Mwanamke mzuri kama wewe unaolewa na mwanaume wa hovyo kama yule afu tena muuza chips.
Angekuwa mwanaume wa ovyo, usingemwajiri na wewe.
Siamini kama nimekupata.
Hata mimi pia siamini kama nimekupata. Ila naona kama utafaidi vile. Hivi una shida nyingine ambayo imekuleta hapa zaidi ya hiyo?
Kilichonileta kimeisha, sasa hivi na shida nyingine.
Ipi? Mambo mkaka. Naomba nifungie chips yai moja.
Okay. Hivi hapa.
Asante.
Vipi? Sio tuoni au basi tumekuja muda tu.
Au washa basi tatu onekane.
Jamani, basi samanini.
Hakuna haja ya kuomba msamaha. Wewe ni mgeni, wao ni wenyeji. Watasubiri tu, usijali.
Kwa hiyo wewe unamjali nani mteja wa siku moja, alafu sisi wa siku zote unatudharau, si ndio?
Basi tutasubiri tuondoke wote.
Usijali dada yangu. Wewe nenda, sisi ni mtani wetu.
Haina haja ya kutoa hela. Wewe ni mgeni, hivyo nimetoa ofa kwa siku ya leo kwa wageni.
Huo ni uongo.
Uongo huo.
Kwa hiyo tunabishana.
Uongo.
Uongo huo, hamna kitu kama hicho.
Mkaka.
Naam.
Mbona kama nimeshai kukuona mahali, yaani nakufananisha.
Ah, mwenyewe kama nishawahi kukuona, lakini mimi ni muuza chipsi hapa tu mtaani.
Nakufananisha hivi. Oh, okay. Nikukumbuka.
Ah, wewe usiniambie ndio ile siku ulikuja kuchukua chipsi.
Yeah. Yeah, hapo ngoja nikupe ile hela yako ya
Samahani, acha tu, haina shida. Haina shida, ile tu ilikuwa kama ofa tu kwako.
Okay.
Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Sweetheart.
Surat.
Yeah.
Yeah, unapendeza.
Okay. Basi hamna shida, tutaonana siku nyingine na siku nyingine.
Lakini samahani, tunaweza tukaonana labda tukaongea
Sehemu gani vile?
kama bar au hotelini, nadhani itafaa tupate vinywaji.
Mi kwa usema kweli sehemu za starehe huwa sipendi kwenda.
Kwa nini?
Labda sehemu za wazi kama bichi.
Zazi.
Yeah.
Kwa nini hupendi hizo sehemu?
Sipendi tu sehemu za starehe basi, yani kuna matukio kadha wa kadha.
Okay.
Yeah. Basi haya, mimi nitakwambia wapi tutakutana.
Basi naomba sina namba, basi uwe na namba yangu then utaniambia. Lakini mimi ni muuza chips pale chini.
Oh, okay. Nikukumbuka.
Mimi mwenyewe hivi ulisema unaitwa nani?
Nilikuwa mimi hapa, mimi naitwa Sweetheart.
Yeah. Abdul.
Ingia. Mauzo shilingi ngapi?
65,000.
Mbona mauzo yanazidi kushuka au unaficha hela?
Hapana, yani ni kutokana na hali ya mvua. Sasa hivi mvua inasumbua sana, hivyo wateja huwa wachache sana. Ndio.
Inaweza kuwa.
Hizi hapa.
Usiku mwema. Siamini kama nimekupata.
Hata mimi pia siamini kama nimekupata, ila kama ni bahati unayo.
Wewe ndio una bahati ya kuwa na mimi, sio mimi kuwa na bahati na wewe bana.
Suzani. Yeah.
Yaani
Vipi? Si upokee simu. Pokea simu.
hamna, tuendelee tu, haina shida.
Pokea simu bana. Sitaki unikorofishe sasa hivi.
Ni Abdu anataka niende kazini.
Kwani hii hivi kazi ikoje? Mbona unafanya kazi alafu mshahara ulipi? Inakuwaje?
Ni story ndefu. Unajua Abdu unavyomwona alinisomesha na tulikubaliana nikimaliza chuo nikipata ajira nirudishe pesa yake. Lakini haikuwa hivyo. Maisha yalikuwa magumu, ajira hakuna. Basi kwa hiyo akanitafutia banda la chips ili niuze bila kulipwa mshahara ili afidie pesa yake. That is. Yeah, kwa hiyo aliniahidi miezi 8 na sasa hivi nimemaliza miezi 4.
Bado mingapi?
Bado miezi 4.
Basi sawa.
So baada ya miezi 4 nitatafuta kazi yangu na utaenjoy sana.
Utafanyaje?
Basi twende ili niwahi kazini.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Ah, wow. I can't believe this. Wewe ndo mke wa Hussein?
Ndio. Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Abdul, ni rafiki pia bosi wa mume wako. Yes.
Ah, okay. Kumbe shemeji kabisa.
Ndio, Hussein yuko wapi?
Ameenda kazini.
Ameenda kazini. Sasa mwanamke mzuri kama wewe unaolewa na mwanaume wa hovyo kama yule afu tena muuza chips.
Angekuwa mwanaume wa ovyo, usingemwajiri na wewe.
Mimi nimemwajiri kwa sababu namdai.
Hivi una shida nyingine ambayo imekuleta hapa zaidi ya hiyo?
Kilichomleta kimeisha, sasa hivi na shida nyingine.
Ipi?
Uwe dereva mindo tingo, ndege ninasekwa ulimbo, nimeuchoka usingo, nifanye kazi ya kanisa bila salari.